Kumekuwa kuna hiyo swala kwamba tunaweza tukawa tunazungumza dira, lakini watu wengi wakawa wanashindwa pia kuelewa maana moja kwa moja, kwa sababu aidha ni kitu kigeni kusikika. Sasa swali la msingi linakuja, tuna dira nzuri sana, Mimi nimeisoma dira nzuri sana, lakini je, utekelezaji wake unawafikia wale watu ambao tunawawekea hiyo mipango, au kuna haja ya kuongeza mbinu za kuwapa watu na kuwajulisha juu ya dira?
Sana. Kwanza tujipongeze. Tanzania tunakuwaga na maono mazuri sana. Na mipango yetu mingi kwenye karatasi ni mizuri sana. Ni mizuri sana. Lakini sasa namna ya utekelezaji, nini kifanyike ili kila mtu aelewe? Dira imeandikwa.
Tuna tafsiri tofauti. Kuna sehemu ukienda maendeleo watakwambia ni maendeleo, wao wanatafsiri ni pesa.
Kwamba makundi haya yatapewa kipaumbele. Wewe ni mwandishi wa habari, si ndio? Ukitokea mkutano wa madaktari utaenda.
Na matatizo yangu mimi.
Na una matatizo ya familia yako.
Ya familia yangu pia.
Ehe, kwa hiyo dira hii ya maendeleo ya Tanzania ya mwaka 2050 sio dira ya serikali, ni dira ya kila Mtanzania, ni maono ya Watanzania kufikia mwaka 2050.
Kwa mara ya kwanza taifa kuweza kuingia katika mfumo wa mipango ya miaka 25 ilikuwa ni kipindi cha Rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Inaweza ikawa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akawa ni rais wa kwanza mwanamke ambaye ameketi chini na kuweza kuangalia mipango ya miaka 25 ya Tanzania. Niko hapa katika makao makuu ya Asasi ya Umoja wa Mataifa Tanzania, UNA Tanzania. Nitakuwa naye Judith Urio ambaye huyu ni mkuu wa idara ya vijana katika asasi hiyo, lakini pia Judith ni mratibu wa jukwaa la maendeleo endelevu kwa maana ya Tanzania Sustainable Development Platform. Tutakwenda kuangalia kwa kina kuhusiana na dira ya taifa ya maendeleo mwaka 2050 ambayo kwa kina imejikita katika kuangalia mustakabali wa Tanzania katika miaka 25 ijayo, kwa maana kutoka mwaka 2025 hadi mwaka 2050. Sote kwa pamoja tutajadili kwa kina kuhusiana na dira hii ambayo ifikapo Julai 17 inatarajiwa kuzinduliwa pale mjini Dodoma katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete. Judith, habari zako?
Salama kabisa.
Kwa ni muda mrefu sana hatujaonana.
Ni kweli, ni kweli. Nimefurahi kukuona.
Nimefurahi pia kukuona Na naamini pia tutakuwa na mazungumzo mazuri sana.
Asante sana. Naamini hivyo pia.
Kwanza nilivyokuwa nakuja kuzungumza na wewe nilitamani kujua kwa mara ya kwanza ulivyokuwa unaisikia Tanzania Development Vision 2050 au Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Wewe ulifikiria ni nini?
Kusikia Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2050, kwanza ni fursa kujua kwamba ninaishi kama kijana, ninaishi kwenye nchi ambayo inafikiria miaka 25 mbele nitakuwa wapi upande wa kiuchumi, kijamii na pia kisiasa. Kwa maana kwamba niko kwenye taifa ambalo ninafikiria mwelekeo wangu kama kijana. Lakini pia inaangalia zaidi mimi kama kijana kwa miaka 25 nina nafasi gani ya kuchangia kwenye maendeleo ya taifa kupitia dira hii ambayo tayari ina maono ambayo yamewekwa rasmi na vipaumbele vya maendeleo tayari vimeainishwa.
Unajua ni dira ya pili tangu taifa hili liasisiwe rasmi 1961, na mtu wa kwanza ni Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu hayati, lakini wa pili anakuwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Nadhani ni heshima kwa rais wa kwanza mwanamke, lakini pia akapata nafasi ya kuandaa mpango wa miaka 50. Dira imezungumza vitu vingi. Vitu gani ambavyo kwako wewe binafsi unaweza kusema kwamba kwa jinsi nilivyoiona dira rasimu ya dira 2050, sehemu hii mimi imenigusa binafsi?
Naomba nisiongee binafsi. Naomba niongee kwa maslahi mapana ya vijana, kwa sababu nimekuwa nikitumikia maslahi ya vijana kwa
Japo tulikuwa natamani baadaye sasa tuje huko, lakini kwa sababu umeanza sawa.
Naomba niongee kwa maslahi mapana ya vijana. Dira imezungumzia mambo mengi ya muhimu sana, lakini kipaumbele ni nguzo ya pili ya dira ambayo imeweka katika kuwawezesha vijana kuwa chachu ya maendeleo katika jamii zao. Na dira moja kwa moja imetambua kwamba vijana ndio wanatengeneza nafasi kubwa ya idadi ya watu Tanzania. Ukiangalia asilimia takriban 65 Ya idadi ya watu Tanzania imetengenezwa na vijana ambao wako chini ya umri wa miaka 35, ambayo ndiyo nguvu na chachu ya maendeleo, ndiyo nguvu kazi na rasilimali kazi ya taifa.
Sahihi.
Kwa hiyo dira imetilia mkazo sana katika kundi la vijana, kuwapa kipaumbele, kuwawezesha na kuwawekea fursa za maendeleo kuanzia kwenye jamii zao mpaka kwenye taifa.
Kuna makundi ambayo kwa miaka sasa, kwa miongo kadhaa sasa imekuwa ikipigiwa chapuo, si kifikra tu, lakini kiuhalisia tunaona kundi ya vijana, wanawake, lakini pia na makundi maalum. Ukiangalia makundi haya ambayo kwa miaka kadhaa yamewekwa nyuma, dira imejaribu kuwafafanua vipi sasa kuhakikisha kwamba hawa vijana, wanawake, lakini na makundi maalum, hasa katika eneo ambalo wanafanyia kazi la vijana, vijana wamepewa ile nguvu ambayo wanaweza sasa wale ambao wanaweza kufikiria mbele kama miaka 25 mbele tunahitaji vijana tufanye hiki na hiki, wamepewa nguvu hiyo.
Ukiangalia kwanza kauli mbiu ya dira ya sasa hivi ya mwaka 2050 ni taifa lenye ujumuishaji, haki pamoja na linalojitegemea.
Ujumuishaji.
Kwenye ujumuishaji ndipo tunaongelea masuala ya inclusiveness, kwa maana kwamba makundi yote maalum, vijana, tutaongelea watoto, tutaongelea watu wenye ulemavu na wanawake, wamepewa kipaumbele kikubwa sana kwenye dira. Na dira imeainisha ni namna gani itawawezesha vijana pamoja na wanawake na makundi mengine maalum, hata watu wenye ulemavu, ni namna gani watapewa kipaumbele. Ukiangalia fursa mbalimbali zilizowekwa kwenye dira, imeangalia vijana, sio tu vijana wa mijini, mpaka vijana wa vijijini wameainishwa. Masuala mazima ya teknolojia, taaluma, kujiajiri na kuajiriwa, vyote hivyo vimeainishwa. Kwa hiyo kiukweli serikali imefanya kazi nzuri sana kwa kuangalia vipaumbele muhimu sana inapokuja kwenye suala zima la makundi maalum hasa vijana.
Umezungumzia hapo vipaumbele vya vijana tu, vijana kuna ule kauli ambayo inasema kwamba sisi vijana wa mjini sisi, lakini kuna kundi kubwa sana la vijana ambao wapo vijijini, na tunaposema vijana ambao wapo vijijini, kuna baadhi ya maeneo katika hali ya kawaida tu hatuwezi kupinga ni kutokana na maendeleo jinsi yanavyotafsiriwa, lakini katika hali ya kawaida wapo wanaonekana kuwa nyuma kidogo.
Yeah.
Dira hii imetupa mwongozo gani sasa kuhakikisha kwamba vijana wote kama inavyosema ujumuishaji wanajumuishwa huko katika kuhakikisha kwamba wao pia wanakuwa ni sehemu ya safari ya maendeleo ya miaka 25?
Dira hii inajumuisha, lakini tukiwa kweli maendeleo hayana uwiano. Kuna sehemu ambazo zimeendelea sana na kuna sehemu ambazo bado zinaendelea. Na ukiangalia vijana ambao wapo katika sehemu ambazo zinaendelea sana au zilizoendelea, wako mstari wa mbele kunufaika na fursa ambazo dira imeziainisha, especially kwenye masuala mazima ya uzinduzi wa kidijitali. Umeona kwenye kila sekta teknolojia imepewa kipaumbele, kwa sababu ukiangalia ni uwazi ni kwamba teknolojia, dunia inahamia kwenye ulimwengu wote unahamia kwenye masuala mazima ya teknolojia. Kwa hiyo kwa mfano sasa hivi hatuongelee tena kilimo cha uti wa mgongo, kwamba vijana hatulimi kwa sababu hatuingii shambani. Unaweza ukalima na usitumie jembe, ukaendelesha na sekta nyingine mbalimbali, afya, elimu na kadhalika.
Kabisa.
Ninachokiona ni kwamba japo kuna ujumuishaji, lakini vijana walioko maeneo ya mijini watanufaika zaidi. Huo ni ukweli, watanufaika zaidi na fursa ambazo zimeainishwa kwenye dira na maono ambayo serikali yetu inaiangalia kwa upande wa vijana. Na vijana ambao kidogo wako pembezoni wanaweza wakafaidika, lakini sio kwa kiasi kile vijana wa mijini wanaweza wakafaidika, kwa sababu huyu kijana wa mjini anaweza kawa na miundombinu rafiki zaidi ya kufikia zile fursa, lakini huyu wa kijijini akawa hatua mbili tatu nyuma. Kwa hiyo tayari tunaona huyu ameshamzidia. Kwa hiyo ninachokiona, dira ipo, ina maono mazuri na ni jumuishi, ila swali linakuja ni namna gani wadau tunaweza tukafanya sasa kuwa kuna uwiano katika huu ujumuishi, kwa sababu tumeshaekewa maono na hii dira sio serikali pekee yake kuitekeleza, wadau wote tunahusika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunasaidianaje na serikali kuhakikisha sasa vijana walioko pembezoni nao wanajumuika moja kwa moja na kuweza kuzi access hizi opportunities kama vile vijana ambao tayari wako karibu na fursa.
Nilikuwa na mdau mmoja akasema kwamba Yeye ndo mara yake ya kwanza anasikia dira, neno dira, dira ya taifa. Hakuwahi kujua kwamba kumbe na kuna kitu kinaitwa dira ya taifa, lakini bado pia nilivyojaribu kuongea naye akasema hajui kwamba hata dira ni nini. Anajua tu dira ni uelekeo, lakini akisikia dira ya taifa hajui dira ya taifa ni nini. Kumekuwa kuna hiyo swala kwamba tunaweza tukawa tunazungumza dira, lakini watu wengi wakawa wanashindwa pia kuelewa maana moja kwa moja, kwa sababu aidha ni kitu kigeni kusikika. Sasa swali la msingi linakuja, tuna dira nzuri sana. Mimi nimeisoma dira nzuri sana, lakini je, utekelezaji wake unawafikia wale watu ambao tunawawekea hiyo mipango, au kuna haja ya kuongeza mbinu za kuwapa watu na kuwajulisha juu ya dira?
Na kwanza tujipongeze. Tanzania tunakuwaga na maono mazuri sana. Na mipango yetu mingi kwenye karatasi ni mizuri sana. Ni mizuri sana. Lakini sasa namna ya utekelezaji, nini kifanyike ili kila mtu aelewe? Dira imeandikwa, lakini dira hii kwa namna ilivyoandikwa, nina wasiwasi kama kila Mtanzania anaweza kaielewa. Tuna Watanzania ambao wako katika makundi tofauti tofauti.
Tofauti, yes,
Tuna vijana, tuna watoto, tuna watu ambao wako pembezoni kabisa huko, tuna watu wa mijini, tuna ambao wako kwenye ajira rasmi, wako ambao sio ajira rasmi. Wote hawa wanahitaji kuelewa, kwa sababu hii dira kauli mbiu ni inajumuisha. Inataka kila mtu ajumuike. Kwa ninachohisi au ninachoweza kupendekeza ni kwamba utekelezaji sahihi wa hii dira na kumfanya kila Mtanzania ausikie moja kwa moja kuelewa hii dira na maono ya nchi yetu ni kuhakikisha dira inatafsiriwa katika lugha rafiki kulingana na makundi tofauti tofauti ambayo yanatengeneza idadi yetu ya Watanzania. Kwa maana kwamba tunapoongelea dira kwa vijana, basi tuiweke dira katika lugha rahisi ambayo vijana wataielewa. Tunapokwenda kwa watoto mashuleni iwe vile vile. Tunapoongea na wanawake waelewe likija swala zima la dira, kwa upande wa wanawake wanaguswa vipi? Tukienda kwa watu wenye ulemavu, dira imewaangaliaje wao? Kwa namna hiyo kila mtu anaweza kujiona na ana nafasi ya utekelezaji na kwamba ni kitu kinachomuhusu moja kwa moja.
Sahi. Papo hapo unajua kama ukiachana na kuwa ni mdau wa vijana, lakini kama asasi nyinyi pia mlishiriki katika namna moja ama nyingine kujaza baadhi ya taarifa ambazo tunazishuhudia mule kwenye dira. Kwanza kipindi cha utoaji wa haya maoni, mfumo uliwahusisha vipi nyinyi wadau wa maendeleo, lakini pia wale watu ambao sasa tunawaandikia?
Kiukweli tulihusishwa kwa asilimia nyingi sana. Tulihusishwa kikamilifu niseme katika mchakato mzima, toka mchakato wa awali wa kuanza kuandaa hii dira ya taifa ya mwaka 2050. Na sisi kama asasi ya Umoja wa Mataifa tunayo keen interest kwa upande wa vijana, na tulihusishwa na tukaweza kufanya kukusanya maoni ya vijana katika kanda tofauti tofauti. Nyingine tulifanya mikoa ya Dar es Salaam, nyingine tulifanya mikoa ya nyanda za juu huko, kuweza kuwaita vijana na kujua, je, kama kijana ni Tanzania gani wanataka kuiona kwa mwaka 2050 na ni vitu gani vipewe kipaumbele. Na tukapata maoni ya vijana. Na baada ya kupata maoni ya vijana tuliweza kuweka vizuri na kuweza kuiwakilisha katika tume ya mipango na kamati husika ya uandaaji wa dira. Na baada ya hapo tulipata rasimu ya kwanza.
Rasimu ya kwanza.
Ya dira, na tukapewa tena nafasi ya kurudi kwa vijana na kuiangalia. Hichi ndicho ambacho mnataka kukiona. Kwa hiyo tena tulishirikishwa moja kwa moja na vijana, tukaiangalia, tukafanya mkutano mwingine na vijana, tukaipitia dira, vijana wakaiangalia na wakatoa mapendekezo. Kwa hiyo kiukweli tumejumuishwa kama wadau wa maendeleo, kipekee kwa upande wa vijana tumejumuisha, na sisi tulijitahidi sana kuwajumuisha vijana katika zoezi hili la kuandaa dira.
Nadhani kumekuwa kuna, sijui niseme ni kasumba, sijui niseme ni utayari mdogo. Nadhani nakumbuka nilikuwepo pia.
Kweli.
Nilikuwepo. Kulikuwa kuna uzito kidogo, ujue tulikuwa ukiwaambia vijana tunaenda kuna swala la dira hili, huwa wanajitokeza wale wale ambao wanaonyesha moyo tayari wa kujua hivi vitu vinavyohusu wao.
Hilo limekuwa tatizo kubwa sana, na huenda ikawa mwanzo ulizungumzia jinsi gani tunavyoenda kutekeleza sasa. Kwa nini vijana tuko hivyo?
Wewe ni mwandishi wa habari, si ndio?
Sahihi. Yeah.
Ukitokea mkutano wa madaktari na madaktari wanataka kutoa elimu kuhusiana na labda protocols za hospitalini na ni nini wananchi mfanye, utaenda? Kwani utaacha kila kitu unachokifanya uende?
Madaktari wanahitajika.
Madaktari wanahitajika.
Mimi si daktari.
Ehe, kwa sasa ehe. Je, tukipata tangazo lingine ya kwamba tunahitaji wananchi tukusanyike na tujue yanayotusibu kuhusiana na masuala ya afya, afya zetu, utaenda
Nchi. Okay. Afya. Nitaenda na matatizo yangu mimi.
na una matatizo ya familia yako.
Ya familia yangu pia.
Ehe, kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba sio vijana kwamba ni wazito kushiriki katika hii michakato ya sera na nyaraka muhimu kama hizi.
Na
Je, zinawasilishwa kwa lugha zao?
lugha gani?
Maana kijana yeye anaona hawa waliosoma soma chuo hawa wanaharakati, hizo ndo za kwao.
Za kwao.
Mimi huku ninalima huku mpunga, hayo mambo sio mambo yangu.
Mimi nalima zangu. Sio yangu.
Lakini ikiwekwa kwenye lugha ya kwamba kila kijana haihusiani na unafanya nini na unafanyaje, hichi kitu kinakuhusu na kinakulenga moja kwa moja, na mimi
Uwe ni mkulima, ni nani, fundi gereji, ukaitwa.
na mimi nikapata taarifa kwamba mimi kweli ni mjasiriamali, kuna masuala ya kodi hapa, ngoja niende nikasikilize.
Nani?
Kwa hiyo hata utekelezaji wake na wepesi wa vijana kushiriki katika utekelezaji wa hii dira au maono ya taifa ni kuona kwamba dira inaongelewa kwa lugha ya vijana. Vijana wanataka kusikia yanayowahusu wao, na sio tu kuona kwamba tuna aina fulani ya vijana. Kwa hiyo yale ambayo yanahusu vijana na tukiongea kwa lugha yao watashiriki.
Ukiwa kama mkuu wa idara ya vijana sasa ya Umoja wa Mataifa Tanzania, lakini pia mratibu wa Jukwaa la Maendeleo Endelevu Tanzania. Dira hii ninyi mlivyo kwa mara, yani nyinyi mlivyoipokea sasa baada ya kufanyiwa mchakato wote na bunge kuliidhinisha mwezi Juni, ninyi mlivyopokea sasa, kuna kitu ambacho mnaona kabisa kwamba tunaenda kutekeleza sasa kwenye jamii yetu na hakika jamii yetu itafaidika kutokana na sisi kupitishwa kwa hii dira?
Kiukweli sisi ajenda ya maendeleo ni ajenda yetu na tunaibeba kwa mikono miwili. Tunasema the core of our agenda. Ehe. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi taifa haliwezi kwenda mbele bila maendeleo. Yaani maendeleo ndo key katika kila kitu. Kwa miaka ya nyuma toka 2015 UNA Tanzania imekuwa ikisimamia Jukwaa la Maendeleo Endelevu Tanzania, ambayo tunaratibu zaidi ya mashirika 500 katika utekelezaji na kuripoti mwenendo wa malengo ya maendeleo endelevu.
Maendeleo endelevu.
Lakini sio tu mwenendo wa malengo ya maendeleo endelevu, pia tunahusika na maendeleo endelevu generally. Kwa hiyo sisi tunaangalia kuanzia upande wa taifa, maendeleo yaliyopo, dira zilizopo, mipango ya maendeleo iliyopo, namna gani wadau tunaweza tukaikamilisha. Na sisi kazi yetu kubwa imekuwa ni kutafsiri nyaraka zile kwa lugha nyepesi ili wadau waweze kuona ni sehemu yao ya kuifanyia kazi.
Nyepesi zaidi.
Dira iliyopita mwaka 2025 kupitia Jukwaa la Maendeleo Endelevu Tanzania tuliweza kutoa the simplified version, nasema nyaraka rahisi ya mpango ule uliopita. Na ile nyaraka rahisi iliweza kutumika na mashirika yasiyo ya kiserikali kuweza kuainisha kazi zao na kuona namna gani wanakuwa mchango wa sehemu ya utekelezaji wa ile dira iliyopita.
Zao. Sehemu ya utekelezaji
Na tunakwenda kufanya kitu cha namna hiyo hiyo tena katika dira hii inayofuata, kwa sababu sisi kazi yetu tunataka kuona hakuna anayeachwa nyuma katika utekelezaji wa maendeleo endelevu.
katika dira 2050.
Na maanisha, sisemi malengo ya maendeleo endelevu, na maanisha maendeleo endelevu, maendeleo ambayo
Kwa maana sustainable development.
exactly for now and for the future generation. Kwa maana kwamba sisi tutaiangalia dira ya 2050, tutairahisisha, tutaifikisha chini. Ndio maana kwa sababu sisi tuna community development, zile community development organizations tutawapa wao waangalie namna gani wanaweza kuifikisha upande masokoni, wakulima, wafanyabiashara wadogo, kila mmoja wapo ajue ni namna gani anafanya ili kuweza kutekeleza na kuwa sehemu ya utekelezaji wa dira hii.
Papo hapo nikaa najiuliza swali. Kumekuwa kuna namna ambavyo Jamii inapokea mashirika haya hasa linapokuja katika swala la maendeleo. Tunaposema maendeleo, unajua tuna tafsiri tofauti. Kuna sehemu ukienda maendeleo watakwambia ni maendeleo, wao wanatafsiri ni pesa. Sasa nyinyi kama asasi ya Umoja wa Mataifa kupitia Jukwaa la Maendeleo Endelevu, mmeona malengo ambayo jukwaa linafanya na dira ilivyokuja inatafsiri kwa kiasi gani utekelezaji wenu katika miaka ya mbele?
Kwa kuangalia vipaumbele vya kwenye dira na zile nguzo za dira haziko mbali sana na moja, sera ambazo tayari tunazo kwenye kama taifa kwenye upande wa maendeleo, lakini mbili, haziko mbali sana na ajenda za kikanda kwa upande wa Afrika.
Afrika.
Lakini tatu, haiko mbali kabisa na ajenda za kidunia, tunamaanisha Sustainable Development Goals.
Development goals.
Kwa hiyo sisi kama nilivyosema, Jukwaa la Maendeleo Endelevu Tanzania tuko kwa ajili ya masuala ya maendeleo, maendeleo endelevu, na dira dhahiri kabisa imepiga kule kule. Juzi tumepata sera ya maendeleo ya vijana ambayo imeonyesha vipaumbele vya vijana na kustawisha vijana wa Kitanzania kijamii na kiuchumi pia.
Ya vijana.
Na ukiangalia vipaumbele ambayo ni yale maeneo 13 ambayo yanaainisha kwenye sera ya maendeleo ya vijana na vipaumbele ambavyo tayari dira imeainisha vinaoana moja kwa moja. Kwa hiyo kwetu sisi hatupate changamoto yoyote ya kusema kwamba tutatoka kwenye mrengo huu tuhamie mrengo mwingine. Hapana, tutapita kule kule ambako tayari kuna mwongozo.
Sawa. Leave No One Behind inabeba maana nzima ya sera mnazozifanyia kazi, lakini pia ni kama ni sehemu ambayo ya kazi ambayo nyinyi mnaifanya kama asasi ya Umoja wa Mataifa Tanzania. Dira pia imegusa katika maeneo hayo kuhakikisha kwamba wanawake na wasichana pamoja na watu wenye ulemavu hawaachwi nyuma kabisa.
Ni kweli.
Kupitia shughuli zenu mnazozifanya katika maeneo yenu katika kuhakikisha kwamba maendeleo endelevu yanapatikana kama Jukwaa la Maendeleo Endelevu Tanzania, mnaona kupitia dira hii itawarahisishia kiasi gani kugusa haya makundi ambayo kwa miongo kadhaa sasa yamekuwa yakiachwa nyuma na yakisalia nyuma katika shughuli za kimaendeleo, hasa katika kufanya mipango ya kimkakati?
Kwanza ninachokiona ni jambo endelevu. Swala zima la kusema asiletwe mtu nyuma katika swala zima la maendeleo halijaanza jana wala leo. Na taifa letu tena na serikali kwa mara nyingine tena inatuonyesha ni namna gani makundi maalum yanapewa kipaumbele. Hata kwenye dira imeainisha vijana, wanawake, watoto pamoja na watu wenye ulemavu wamepewa kipaumbele katika kila sekta iliyoainishwa. Sera zetu tena zinaainisha makundi yale yale, kwa maana kwamba tunatarajia kufikia 2050 tuna taifa ambalo despite wewe ni nani, una madhaifu gani, upoje, uko kwenye maendeleo na haujaachwa nyuma. Kwa hiyo dira imeonyesha vipaumbele na specifically imetaja kabisa kule kwamba makundi haya yatapewa kipaumbele. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba kuna mwendelezo wa jitihada. Kwa mfano tukiongelea masuala ya usawa wa kijinsia ni kitu ambacho tumekiongea for decades now, umeona, lakini huwezi kuangalia masuala ya kijinsia yakafanana from 20 years back to where we are at the moment. Tayari kuna huge difference. Tumeona wanawake wakishika,
Kuna hatua kubwa sana imeonekana.
tuna rais wa kike ni mwanamama,
Hapo fimbo ipo hapo ya kupitia hapa.
tuna rais, umeona? Umeona, huwezi kusema kwamba bado tuko vile vile, wakati sasa hivi nchi inaongozwa na rais mwanamke.
Bado tu vile vile. Mwanamke.
Umeona, tunaona watoto wa kike sasa hivi wanashika sehemu kubwa za uongozi. Tunaona umeona, ni kweli tukiachana tu na kwenye upande wa serikali, hata kwenye sehemu za private sectors, hata kwenye mashirika, wakurugenzi wengi ni wanawake sasa.
Tuna spika wa bunge, lakini pia rais wa bunge duniani.
Kwa hiyo ni mwanamke.
Wakuu wa idara kama wewe pia. Mke.
Kwa hiyo tunaona kuna maendeleo na mabadiliko, lakini bado serikali inaendelea kupiga msumari pale pale. Makundi maalum yasiachwe nyuma kwenye swala zima la maendeleo. Kwa hiyo ni kwamba tunaendelea na jitihada, tunaendelea tulipoishia. Na mimi nimefurahi sana kuona kwamba makundi maalum bado yanaendelea kupewa kipaumbele ili asiachwe mtu nyuma.
Mbele. Tuna Lengo kuu la dira kama limekuwa likieleza kuhusiana na kuipandisha Tanzania kuelekea katika uchumi wa kati wa juu. Sitaki kuzungumzia, tuzungumzie uchumi wala tunachokiangalia ni kwamba ili mradi tufike hapo lazima kwa kiasi kikubwa tukubali kuondoa umaskini.
Ni kweli.
Jukwaa la Maendeleo Endelevu mnafanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na taifa ambalo si maskini. Unadhani kwamba sasa wewe kama wewe ukiambiwa uelezee just kwa lugha rahisi sana na kwa muda mchache Dira ya Taifa 2050 kwa wanafunzi wadogo ambao tuseme labda wanafunzi wa kata wa sekondari, uwaelezee kwa maneno machache, utawaambia kitu gani kuhusiana na Dira 2050 na lengo lake kubwa la kuipeleka Tanzania katika uchumi huo wakati wa juu?
Swali ni very interesting. Narudi kule kule. Ili dira iwe nyumbani, iwafikie walengwa, lazima itafsiriwe kwenye lugha ya mlengwa. Na mimi nikipata nafasi ya kusema kwamba ninaongea na wanafunzi wa shule ya kata, tena umekuwa very specific, shule ya kata kuhusiana na dira, mimi ningeweza kuwaambia kwamba katika miaka 25 inayokuja, wewe kama mtoto wa kiume na wewe kama mtoto wa kike, wewe wa kiume unajiona kama ni baba ambaye una familia nzuri, una uchumi mzuri, una kazi nzuri, una nyumba nzuri umejenga, una gari nzuri, unaamka asubuhi, unakunywa chai nzuri, mlo kamili, unaenda kazini, unarudi, maisha yako ni mazuri.
Ya kata. Nzuri.
Wewe ulitaka kuwa rubani, wewe ulitaka, ni maono. Na wewe wa kike ulijiona kwamba utakuwa na kazi yako nzuri, mama mzuri sana, una kipato chako na maisha yako ni mazuri. Hayo ni maono yako kama mtoto au kama kijana ambaye bado sasa hivi uko shuleni. Na taifa la Tanzania lenyewe pia lina maono.
Maono yake.
Na maono ya taifa la Tanzania kwa miaka 25 ijayo, kuwepo na ustawi wa kiuchumi, kuwepo na ustawi wa kijamii, kuwepo na ustawi wa kisiasa na ushirikishwaji. Taifa linaangalia kufikia miaka 25 ijayo tu tumefikia hapa kama taifa.
Ijayo.
Tuwe katika uchumi wakati wa juu. Tuwe kwamba hakuna umaskini tena. Haya ndiyo maono ya taifa. Kama vile wewe ulivyo na maono kama kijana mdogo, na taifa nalo lina maono yake. Na haya ndiyo maono ambayo tunayaita Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050.
Tukutarajie uzinduzi tarehe 17.
Nitakuwepo kuwakilisha shirika la Asasi ya Umoja wa Mataifa na pia kama mratibu wa Jukwaa la Maendeleo Endelevu Tanzania.
Utakuwepo. Nakala mmefurahi sana.
Sana. Tunapenda kuona haya mambo yakitekelezeka, tunapenda kuona serikali ikifanya jitihada kwenye suala zima la maendeleo.
Ongea na Watanzania kuhusiana na kitu kichache tu au mambo machache juu ya kuipokea, kuwa tayari kuisoma na kuangalia ni kwa namna gani kila mmoja ataweza kushiriki katika Dira ya Taifa.
Dira hii ya maendeleo ya Tanzania ya mwaka 2050 sio dira ya serikali, ni dira ya kila Mtanzania, ni maono ya Watanzania kufikia mwaka 2050. Kwa hiyo katika uzinduzi wa dira hii tuipokee, na tusiipokee tu kwa kuisikia, tuipokee na tuiangalie ndani ya dira kuna nini na ni namna gani dira imekuzungumzia wewe kama mwananchi wa Kitanzania, na tujihusishe moja kwa moja katika utekelezaji wa Tanzania, sio kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania peke yake, bali kwa ajili ya maendeleo ya jamii yetu pia.
Mimi nakushukuru sana Judith Urio, tumekuwa tuna mazungumzo mazuri mafupi lakini yenye tija, na naamini kwamba Watanzania wanaweza kunufaika kwa mazungumzo yetu haya machache, kwa sababu tumekuwa tuna taifa ambalo vitu vigumu, yani watu wana vitu ni vigumu, sio vigumu lakini
Asante sana. Thank you so much. Inshallah. Sio vigumu sana. Tukivifuatilia sio vitu vigumu, vinatuhusu.
kabisa.
Yeah.
Nilikuwa na Judith Urio ambaye huyu ni mkuu wa idara ya vijana kutoka Asasi ya Umoja wa Mataifa Tanzania, lakini pia mratibu wa Jukwaa la Maendeleo Endelevu ambalo linaendeshwa na Asasi ya Umoja wa Mataifa Tanzania. Mimi naitwa Nyamguma Mahmud, nyuma ya kamera iko Eza Films. Hii ni Dost Media.